Hii ni TBC Habari. Kwanza muktasari. Miaka 4 ya Rais Dr. John Magufuli madarakani, serikali yatekeleza miradi endelevu kwa kuzingatia sheria. Upatikanaji wa maji vijijini mkoani Kigoma waongezeka. Wanunuzi wakubwa wa madini ya Tanzanite kutoka Marekani na Canada kuitangaza Tanzania. Nchi ya Irani yaanza tena kurutubisha madini ya uranium yanayotengeneza nyuklia. Na katika michezo na burudani, mashabiki wahamasishwa kuziunga mkono timu za taifa. Wasomaji wako usiku huu ni Ana Mwasioke na Paul Alphonse.
Na hujambo mtazamaji wa TBC1, na tukualike katika takriban dakika 60 za taarifa ya habari za kitaifa, uchumi na biashara, mataifa mbalimbali, pamoja na michezo na burudani. Kumbuka pia matangazo yetu haya unaweza kututumia ujumbe kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na tunaendelea bado kuangalia yale ambayo yamefanyika katika kipindi cha miaka 4 ya Rais Dr. John Magufuli.
Nikufahamishe tu mtazamaji kwamba matangazo yetu haya pia yanapatikana moja kwa moja kupitia app ya TBC Live ambayo unaweza kuipata katika Google Play Store, lakini vile vile katika App Store. Lakini vile vile kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 24, TBC itakupatia dondoo muhimu kabisa kwa ajili ya tukio hilo muhimu. Jina langu naitwa Paul Alphonse, nashirikiana na Swahiba Ana Mwasioke. Habari za jioni.
Salama Swahiba.
Naam, lakini vile vile tupo na mtangazaji mwenzetu wa lugha ya alama Protas. Na tutakuwa naye mpaka hapo mwisho. Na tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangazia habari za kitaifa. Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas amesema serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. John Magufuli imetekeleza miradi endelevu kwa kuzingatia sheria.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Dr. Abbas amesema miradi kama kuhamishia makao makuu ya nchi Dodoma imefuata taratibu na sheria za nchi. Tujiunge na Dominic Mokiwa kwa ripoti kwa undani zaidi.
Msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Dr. Hassan Abbas anakutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kutafakari, kujibu na kutoa ufafanuzi hoja mbalimbali zinazohusu mafanikio ya Rais Dr. John Magufuli katika kipindi cha miaka 4 madarakani. Dr. Abbas ametaja mafanikio yaliyopatikana kuwa ni pamoja na sekta ya afya, usafiri wa anga, nishati, miundombinu ya barabara, reli na bandari.
Afya, tulikuta hospitali 77 tu za wilaya katika nchi hii. Ndani ya miaka 4, sio miaka 4, actually ujenzi wa hospitali za wilaya tumeanza kufanya mwaka jana. Serikali ilitoa bilioni 105 na tukahakikisha kwamba ndani ya mwaka mmoja hospitali 67 zinajengwa. Na juzi Mheshimiwa Rais kaongeza ya Ubungo. Kwa hiyo tutaendelea kuwekeza na wala hatutakoma.
Msemaji huyo wa serikali amesema madai ya kuwa serikali ya awamu ya tano inakiuka misingi ya haki za binadamu ikiwemo kubana upinzani na kulazimisha wakimbizi wa Burundi kurejea nyumbani hayana msingi wowote.
Yaani kuna nchi ukisema tu unaondoa wakimbizi utapata kelele mpaka unashangaa. Hivi kumbe kuna watu wanaomba wakimbizi wasiishe. Sasa msimamo wa serikali ya Tanzania ndio huu unaoeleza. Hakuna atakayelazimishwa kwa hatua hii. Kama yupo alalamike kwenye vyombo husika. Pale tuna mkuu wa kambi, mkurugenzi wa wakimbizi anakwenda kila mara kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani.
Dr. Abbas amesema serikali ya awamu ya tano imefanikiwa kujenga mfumo wa utawala wa sheria, kuimarisha mfumo wa ukusanyaji wa kodi, huku ikijikita katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo ununuzi wa ndege, ujenzi wa reli ya kisasa SGR, daraja la Mfugale, barabara na ununuzi wa treni 5 mpya na mabehewa 1430 kwa ajili ya mradi wa SGR. Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.
Naam, na katika kuelekea kuadhimisha hiyo miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano, tumekuwa tukiangazia maendeleo katika sekta mbalimbali, na hii leo tumekuwa tukiangazia kuhusiana na sekta ya maji. Na huko Kigoma tunaambiwa kwamba upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo ya vijijini mkoani humo kimeongezeka kutoka asilimia 56 hadi 63.
Na hayo yamesemwa na kaimu meneja wa wakala usambazaji maji vijijini RUWASA Mhandisi Matthews Mwenda kwamba ongezeko hilo limetokana na juhudi za serikali hii ya awamu ya tano. Hebu sasa tujiunge na Egidius Audax ili atufahamishe kwa kina hayo.
Hatua hii inafikiwa ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa mkakati wa serikali ya awamu ya tano kuhakikisha ifikapo mwaka 2020 upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo ya vijijini inafikia asilimia 85, huku katika maeneo ya mijini ikilenga kufikia asilimia 95. Katika kipindi cha miaka minne, kwa maana toka Novemba 2015 hadi sasa, inaelezwa kuwa serikali ilipanga kutekeleza miradi 43 katika halmashauri zote za mkoa wa Kigoma, ambapo mpaka sasa miradi 21 tayari imekamilika na inatoa huduma ya maji kwa wananchi, huku miradi 22 ikielezwa kuwa katika hatua mbalimbali za ujenzi.
Vijiji ambavyo vilikuwa na shida ya maji, kwa mfano kama kijiji cha Kali ambacho katika mwambao wa Ziwa Tanganyika, kwa sasa hivi wanafurahia huduma baada ya kara kubwa ya ukosefu wa huduma ya maji katika maeneo yale ambayo ilikuwa inasababisha magonjwa ya mlipuko mara kwa mara. Pia kuna vijiji kwa mfano kama cha Heru Juu na Muhunga katika wilaya ya Kasulu. Yote haya maeneo yalikuwa na shida kubwa sana ya maji, lakini kwa sasa hivi wananchi wanapata huduma ya maji.
Hata hivyo, ongezeko hili bado ni dogo ikilinganishwa na uhitaji wa huduma hii kwa wananchi mkoani Kigoma, na hivyo kuilazimu serikali kuendelea kufanya kila linalowezekana ili wananchi wapate maji. Ni jitihada zinazoungwa mkono na wadau mbalimbali mkoani Kigoma, likiwemo shirika lisilo la kiserikali la Water Mission Tanzania ambalo tayari limefanikisha kuchimbwa kwa visima vya maji zaidi ya 7 mkoani hapa.
This is vital for human beings to get safe water, clean and purified water, enables them to live and create a livelihood that is acceptable.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Asante Egidius Audax kutoka Kigoma. Tumeona mambo mazuri yamefanyika Kigoma kule.
Naam. Ni kweli kabisa, hali ya upatikanaji maji kama ulivyoona inazidi kuwa bora na maji ni uhai Ni jambo muhimu.
Kabisa.
Mchana wa leo nilikuwa nikizungumza na Enoch Bwigane kutoka huko Nzega, mahali ambapo ndio kuna makutano ya mgawanyo wa yale mabomba, moja lielekea Igunga, lingine likielekea Tabora. Maji ya mradi ule wa shilingi bilioni 602. Nzega sasa hivi maji yanatoka.
Mambo ni mazuri.
Kwa hiyo wakati wote wananchi wanaweza kunywa maji safi na salama.
Haya. Sasa Katavi nako tunaambiwa kwamba zaidi ya wananchi 80,000 katika wilaya ya Mpanda sasa na wenyewe wameanza kunufaika na mradi wa maji wa Ikolongo. Na mradi huo namba 1 na namba 2 baada ya kipindi kirefu walikuwa wakitumia maji yasiyo safi na salama. Nadhani ile kumtua mama ndoo kichwani ya maji, sasa mambo ni mazuri.
Naam, naye mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na ustawi au usafi wa mazingira katika mji wa Mpanda, Mhandisi Zakaria Nyanda, yamesema kiwango cha upatikanaji wa maji katika mji wa Mpanda kimepanda kutoka asilimia 20 mwaka 2014 hadi kufikia asilimia 45 mwaka huu 2019. Tuungane na mwenzetu Hosea Cheo kwa taarifa kamili.
Naam, Hosea Cheo kutoka huko mkoani Katavi katika wilaya Mpanda, bila shaka naye atatufahamisha kwa kina kuhusu yale ambayo yamekuwa yakiendelea kule.
Ndio.
Lakini tunaona Rais Dr. John Magufuli mara ya kwanza kabisa wakati akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza pia kuhusu kumtua mama ndoo kichwani, na hayo tumeona sehemu nyingi tu. Jana tumemwona Bwigane akitokea kule Geita, alikuwa akituambia kuhusu mambo ya maji na kina mama wanasema mambo ni mazuri.
Naam, ni kweli.
Tujiunge na Hosea Cheo kutoka Mpanda Katavi sasa tuone nako mambo yakoje.
Serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha miaka 4 ya utawala wake imepunguza changamoto ya ukosefu wa maji maeneo ya vijijini na mjini kwa kuendelea kutekeleza miradi kadha wa kadha ya maji safi na salama mjini Mpanda mkoani Katavi.
Maji tuliyokuwa tunapata katika kipindi kabla 2015 na sasa tulikuwa na tatizo kubwa sana la maji. Maji tulikuwa tunapata maji kutoka bwawa la Milala ambalo lilikuwa ni chafu na maji yalikuwa machafu sana.
Tukifaidika na maji kipindi cha mvua, lakini sasa hizi wakati wote tunajisikia raha, tunajihisi na sisi ni wananchi.
Katika kuhakikisha kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi, Serikali imeanzisha utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji unaogharimu shilingi zaidi ya bilioni 4.9. Chanzo cha maji ni Ikorongo namba 2.
Hivi watu wote wanapata maji masafi na yaliyotibiwa. Na mipango yetu sasa hivi ni kama unavyoona kwenye ujenzi hapa, tunajenga tenki kubwa la lita milioni moja kwa siku, ambayo maji haya yatatumika maeneo yote ya mkoani pamoja na Mapinduzi. Na baada ya kukamilika mradi huu wa Ikorongo namba 2, upatikanaji wa maji utafika 76%.
Katika utekelezaji wa mradi wa maji wa Ikorongo namba 2, serikali imewapatia wakandarasi watatu ili kumaliza kwa wakati mradi wa maji wa Ikorongo namba 2.
Mtazamaji wa TBC1, bado tunaendelea na taarifa yetu ya habari tukiwa tumeangalia sekta ya maji leo katika miaka minne ya JPM. Na sasa basi tuhamie kaskazini mwa Tanzania, Arusha, ambapo waziri wa madini Doto Biteko amesema kuna kila sababu ya Watanzania kutangaza madini ya Tanzanite kuwa chanzo cha madini pekee ambayo hupatikana nchini ili kupata masoko ya uhakika nje ya nchi.
Akizungumza wakati akiwaaga wanunuzi wakubwa madini ya Tanzanite kutoka Canada na Marekani katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, Waziri Biteko amesema wanunuzi hao wamekuwa wakinunua asilimia kati ya 75 hadi 80 ya madini yanayouzwa duniani. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Timu ya wanunuzi wakubwa madini ya Tanzanite kutoka nchini Marekani na Canada wakiwa wanahitimisha ziara ya siku 5 ya kutembelea eneo ambako madini ya Tanzanite yanachimbwa katika eneo la Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara na katika baadhi ya hifadhi za wanyama. Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa madini nchini TAMIDA, Sam Molel, amesema ana imani kuwa timu hiyo ya wanunuzi wakubwa madini watatangaza Tanzania vyema kupitia madini ya Tanzanite.
Kwamba Tanzanite hii haitoki sehemu nyingine yoyote duniani, bali inatoka Mererani, Simanjiro kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tumepata watu ambao watasimama kidete ili iweze kuitangaza, hata bei sasa ikawa bei ikapanda.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tanzanite International Kenneth Ospok amesema ni mara ya kwanza kufika Afrika, lakini amevutiwa na madini ya Tanzanite yanayopatikana nchini Tanzania, na atakaporejea nchini kwake atatoa elimu kuhusu madini hayo.
We are the largest retailer of Tanzanite in the world. In any given year, we will touch and introduce and educate people on Tanzanite upwards of 20 million people.
Waziri wa Madini Doto Biteko amesema wanunuzi hao wakubwa madini ya Tanzanite kutoka nchini Marekani na Canada wataweza kutangaza vyema madini hayo na kupata soko la uhakika.
Lakini tumepata watu ambao wao ndio wanunuzi wakubwa wa Tanzanite kutoka kwenye ICA. Asilimia 75 mpaka 80 ya Tanzanite yote inayonunuliwa duniani, mwisho wao ndio wanunuzi wakubwa. Tumezungumza mengi na wao na wao wametuahidi kwamba wataendelea kuja, lakini muhimu zaidi tuitangaze Tanzanite kama chanzo chake ni Tanzania pekee, na tupate wanunuzi ambao ni wanunuzi halisi kuliko wanunuzi wakati ambao wakisha kununua baada ya muda wanakubaliana kushusha bei.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Asante Sechelela Kongola kutoka kaskazini mwa Tanzania, Arusha. Tuelekee makao makuu ya Tanzania, Dodoma, ambapo serikali ya awamu ya tano inatajwa kupata mafanikio makubwa katika udhibiti, uingiaji na usafiri wa dawa za kulevya aina ya heroin.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma. Mwandishi mwenzetu Anet Andrew yupo katika studio zetu za Dodoma na tuletea taarifa hiyo pamoja na nyingine zilizojiri huko. Karibu Anet.
Kutoka Dar es Salaam na kukaribisha TBC Dodoma. Serikali ya Tanzania imetangaza kufikia mafanikio ya 90% katika kudhibiti uingizwaji wa madawa ya kulevya aina ya heroin. Shaban Kisu anatuarifu zaidi.
Mapambano dhidi ya madawa ya kulevya ni moja ya ajenda za Ikulu ya Dar es Salaam.
Serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imekuwa ni miongoni mwa nchi za Afrika zilizohusuni zaidi kupambana na madawa ya kulevya, biashara ambayo kwa sasa inakisiwa kuwa kubwa zaidi mithili ya uchumi mzima wa bara la Ulaya. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama mchana wa leo amejitokeza katika moja ya kumbi za bunge hapa Dodoma akiwaeleza wanahabari juhudi za Tanzania katika vita dhidi ya madawa ya kulevya.
Tumepimwa kimataifa kwamba udhibiti wetu ni umefika 90% kwa uingizaji wa dawa zinazotoka nje ya taifa.
Kudhibitiwa kwa baadhi ya vyanzo vikuu vya madawa haya, kuiondoa Tanzania kuwa moja ya njia za kupitisha madawa ya kulevya, kupungua kwa idadi ya watumiaji ni miongoni mwa mafanikio katika vita hii kwa serikali iliyopo madarakani. Hata hivyo, Waziri Jenista anaibua wasiwasi juu ya ongezeko la matumizi ya bangi.
Shida kubwa bado tunaipata kwa matumizi ama uzalishaji wa dawa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi kama bangi na mirungi. Hiyo bado imekuwa ni shida kubwa, na tuna mikoa kama 6 hivi ndio inaonekana imeendelea kukithiri kwa uzalishaji wa bangi, mkoa kama wa Mara, Arusha, Kilimanjaro, Ruvuma.
Shaban Kisu, TBC.
Siku ya pili ya kazi za bunge, mijadala ikajielekeza katika kujadili mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2020-2021. Mwandishi wetu huko ni Doto Elias.
Ujenzi wa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 kupitia sekta ya viwanda ni moja ya mikakati mikubwa inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano. Ili kufikia lengo hilo, baadhi ya wabunge wanatoa ushauri kwa serikali.
Katika vipaumbele vya mwaka kesho tuweke intervention kubwa, tupeleke kwenye kilimo, pia kwenye mifugo, kwenye uvuvi. Hizo ndio zinaunganisha na zinachochea ukuaji wa sekta nyingine.
Tumenunua Dreamliner mbili ambazo nafikiri nyinyi mmeziona. Tusingependa kuziona zinakaa pale. Tunataka tuone kwenye mpango hapa ruti za kimataifa.
Aidha, kupitia kipindi cha maswali na majibu, wabunge wameiomba serikali kuwalipa wakulima wa zao la pamba madai yao.
Wapo baadhi ya wakulima bado hawajalipwa pamba na wanunuzi.
Mpaka sasa wameshalipa bilioni 417, wakulima wanadai bilioni 50. Tarehe 14 tutakutana na wanunuzi ili kulitatua tatizo la wao kumalizia kulipa kwa wakulima ili wakulima waweze kupata fedha.
Kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Taarifa ya Doto Elias inatufikisha mwisho wa habari zetu kutoka Dodoma.
Kutoka makao makuu ya Tanzania Dodoma, na tugeukie ripoti nyingine sasa. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali amesema maana halisi ya CCM mpya si kubadili katiba bali upya wa sasa ni utaratibu wa mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Dr. John Magufuli wa kusema na kutenda, huku misingi ya usawa na haki ikiwa imeimarishwa zaidi. Dr. Bashiru ametoa kauli hiyo akiwa ziarani wilayani Mafia huko mkoani Pwani.
Nchi nzima inajengwa. Huyo ndiye Magufuli, maneno bin matendo. Na bado miaka 5 haijaisha. Yote yaliyoahidiwa kwenye ilani ya CCM au yale aliyoyaahidi kwenye kampeni zake au anayoendelea kuyaahidi kwenye ziara zake, yote yatatimizwa.
Katibu mkuu huyo wa CCM pia amekagua maendeleo ya ukarabati wa hospitali ya wilaya ya Mafia na ujenzi wa gati ya kisasa ya kisiwani humo. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo hilo ameishukuru serikali kwa kuendelea kusambaza umeme katika vijiji vyote vya jimbo hilo.
Katibu mkuu imepakia nguzo za umeme na vifaa mbalimbali vya umeme kwa ajili ya kumalizia awamu hii inayokwisha ya REA. Tunaanza awamu nyingine mwezi ujao, nimehakikishiwa na mkurugenzi mkuu wa REA.
Katibu huyo mkuu wa CCM amehitimisha ziara yake wilayani Mafia ambapo pia alikuwa na mkutano wa ndani wa kata za Kilindoni, Mibulani, Kiegeani na Jibondo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewashukuru watu wote waliojitokeza katika mazishi ya kaka yake Mzee Bakari Majaliwa aliyefariki dunia juzi nyumbani kwake katika kijiji cha Chimbila B wilayani Ruangwa huko mkoani Lindi. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa shukrani hizo hii leo wakati wa ibada ya mazishi yaliyofanyika kijijini Nandagala wilayani Ruangwa na kusema hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kila mtu atapita kwenye njia hiyo.
Kwa kweli, kwa niaba ya familia hii nawashukuru tena. Matukio haya kama ambavyo tunasema yapo, lakini natia faraja zaidi unapoona wenzako wanakukimbilia. Salamu maalum za shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Nairudia tena hii kwa sababu nimemsikia asubuhi akizungumza tena akionyesha kwamba jambo hili ni sehemu yetu kama binadamu. Namshukuru sana kwa salamu zake na sisi tumezipokea kwa niaba ya wote hapa.
Waziri Mkuu pia amemshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa salamu za pole alizozitoa. Akitoa salamu za pole, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo amesema wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ndiye anayetoa na kutoa, huku mwakilishi wa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Othman Kaporo akiwataka wananchi kujiandaa na kifo kwa kufanya ibada.
Kwa majonzi mlionayo kwa kuondokewa na ndugu wa karibu. Ni pengo kubwa kama ulivyosema Mheshimiwa, lakini sisi tunasema tu kwamba yote haya tumwachie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetoa na ndiye anayetoa.
Mtu kama hakuwaidhika na kifo hawezi akapata mawaidha katika dunia hii. Kifo ndio mwisho wa mawaidha yote. Kifo ndio kielelezo cha kumfanya mtu amjue Mwenyezi Mungu. Na pindi panapotokea jambo la namna hii, basi binadamu wote, sawa awe Muislamu asiwe Muislamu, anatakiwa ahudhurishe nafsi yake na kuona leo namsindikiza huyu, iko siku na mimi nitasindikizwa.
Majaliwa amesema alipata taarifa za msiba wa kaka yake wakati akijiandaa kwenda wilayani Ruangwa kwa ajili ya mazishi ya mwanasiasa mkongwe na mwenyekiti wa zamani wa CCM wa wilaya ya Ruangwa Kaspar Mmuya.
Naam, mtazamaji, turejee tena kwenye taarifa zinazoangazia maendeleo katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano, na hii leo tumekuwa tukiangazia kuhusiana na sekta ya maji. Na sasa tupate taarifa ifuatayo kutoka kwa mwenzetu Asha Haji ambaye amezungumza na naibu waziri wa maji Jumaa Aweso.
TBC Habari bado tungali Dodoma na tunaangazia kuelekea miaka 4 ya madarakani ya Rais Dr. John Magufuli katika wizara mbalimbali ama katika sekta mbalimbali zimefanya nini. Na leo tunaye Jumaa Aweso na tukiangazia sekta ya maji. Kwa kifupi ungetueleza katika kuelekea miaka 4 ya madarakani Rais Dr. John Magufuli, sekta ya maji tunapata picha gani?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze na kumtakia kila la heri Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kiukweli katika serikali hii ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa sana katika swala zima la sekta ya maji. Mwaka 2015 Mheshimiwa Rais alivyokuwa anaingia madarakani, hali ya upatikanaji wa maji vijijini ilikuwa asilimia 54, lakini yeye alivyoingia mpaka sasa katika kipindi cha miaka 4 tuna asilimia 64.8 vijijini. Sasa hivyo tunahitajika katika ilani ya Chama cha Mapinduzi itakapofika 2020 walau tuwe na asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini. Tuna miradi 508 ambayo ipo katika hatua mbalimbali ya utekelezaji. Hii ni miradi mikubwa, imani yetu itakapokuwa imekamilika tutafikia azma ya Mheshimiwa Rais ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Lakini tuna katika miji tuna asilimia 80 ya upatikanaji wa maji. Lakini kama nilivyokuwa nimeeleza, tuna miradi mikubwa. Leo tuna mradi wa Tabora, Igunga, Nzega zaidi ya bilioni 600 ambao utahudumia wananchi wengi, ambao pia utakwenda pia Urambo mpaka Kaliua mradi huu wa maji. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa Arusha zaidi ya bilioni 520 katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Lakini tuna miradi ambayo tumeifanya kwa fedha zetu za ndani, Longido zaidi ya bilioni 16, tuna mradi wa Ukasmet, tuna miradi ambayo mikubwa Lamadi, Magu na Misungwi, yote katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Sisi kama viongozi wa wizara tumejipanga miradi hii 508 kukamilisha kwa wakati, azma ya Mheshimiwa Rais ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani iweze kutimilika.
Naam, katika kuelekea miaka hii minne tumeona changamoto mbalimbali za maji, hususani wahandisi wa maji, miradi mingi kutokamilika. Tutegemee nini sasa katika mwaka mmoja umebaki, miradi mingi bado haijakamilika ya maji?
Moja ya changamoto kubwa sana ya wizara yetu ya maji ilikuwa ni muundo. Wahandisi wote wa maji walikuwa chini ya TAMISEMI kwa maana halmashauri. Hatuna sababu tena kulalamika. Mheshimiwa Rais ametupa lungu kwa maana wataalamu wote sasa waliokuwepo katika eneo lingine wahandisi wa maji wapo chini yetu. Tumeshafanya usafishaji mkubwa sana katika wizara yetu ya maji. Zaidi ya wahandisi 93 tumeachana nao. Lakini pia makandarasi makanjanja tumewabainisha na tukawakabidhi katika bodi ya wakandarasi katika kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji. Sisi kama viongozi wa wizara ya maji hatuna sababu tena ya kumuona rais wetu akisononeka wananchi wa vijijini hawana maji. Sisi kama viongozi wa wizara tumejipanga katika kuhakikisha tunatatua matatizo ya maji na wananchi hawa ambao miradi ambao zaidi ya 508 ambayo ipo katika hatua mbalimbali inakamilika. Lakini pia tuna utekelezaji wa miradi ya zaidi ya dola milioni 500 ya miji 28 Tanzania bara na mji mmoja Zanzibar. Kwa hiyo imani yetu hii tutaikamilisha kwa wakati na wananchi waweze kupata huduma ya maji na asilimia 85 vijijini na asilimia 95 mjini waweze kupata huduma ya maji.
Na miradi mingine ya maji ambayo tunaona kwamba mradi umekamilika lakini maji hakuna, hii nayo tunaiweka katika kundi gani na mtaifanyia kazi vipi katika mwaka mmoja ambao umebaki?
Sisi katika wizara hii tangu tumeingia tumeibainisha miradi ile yote kichefuchefu ambayo imekamilika lakini haitoi maji, kwamba tumepanga timu katika kila mkoa, kwa maana baadhi ya miradi tutaifanya kupitia force account kwa maana ya wataalamu wetu wa ndani. Lakini pia tumepata fedha zaidi ya bilioni 26 katika kuhakikisha tunakarabati vituo ambavyo havitoi maji ili wananchi waweze kupata maji. Ninachotaka kuhakikisha Watanzania, sisi wizara ya maji si wizara ya ukame, tutahakikisha Watanzania wanapata huduma hii muhimu sana ya maji.
Na hilo lisipotekelezeka tuje tuseme nini hapa kwa wananchi?
Tupo kwa ajili ya kumwangusha rais wetu. Tunamuona rais anafanya kazi kubwa na sisi tupo kama wasaidizi wake, tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha azma ya Mheshimiwa Rais wetu inakamilika kwa wakati.
TBC habari kutoka Dodoma. Hayo ni kwa kifupi tu ambayo tumeangazia katika sekta ya maji kwa kuelekea miaka minne ya madarakani ya Rais Dr. John Magufuli.
Asante sana Asha Haji pamoja na naibu waziri wa maji Jumaa Aweso. Katika miaka minne ya Rais Dr. John Magufuli, leo tumeangalia kwa kina sekta ya maji. Kabla ya kusonga mbele, mtazamaji wetu, basi tujikumbushe habari muhimu.